Hakikisha una subscribe channel yetu, gusa maandishi mekundu chini ya hii video, itatokea kengele. Gusa kengele hiyo mara moja tu na utakuwa umejihakikishia kuwa wa kwanza kupata habari zote kwa haraka zaidi. Asante.
E bwana, ukiachana na tukio ambalo Kizz Daniel ameweza kulifanya hapa nchini Tanzania la kuweza kuandaliwa show na kutokuhudhuria katika show hiyo, kuna matukio mengine makubwa ambayo Kizz Daniel ameshaweza kuyafanya katika nchi mbalimbali kwa lengo kubwa la kuweza kufanya show alafu mwisho wa siku hakuweza kutokea. Moja ya matukio hayo ambayo ameweza kutufikia, inasemekana kwamba Juni 2022 alizua hasira nchini Zambia nusura show yake izuiwe kufuatia na dharau kwa waandishi wa habari na kumsukuma shabiki yake mmoja aliyejaribu kumpa maua wakati akiwasili uwanja wa ndege. Na hiyo ni kawaida ya mastaa wengi wanapofika katika nchi tofauti tofauti. Unapokuwa unawasili katika airport unakutana na mashabiki wako wengi kwa lengo kubwa la kuweza kuwapokea. Lakini kwake Kizz Daniel ilikuwa tofauti. Mara tu baada ya kuweza kushuka airport nchini Zambia, ameonekana kukutana na mashabiki wake wengi wakiwa na hamu ya kumpokea Kizz Daniel. Lakini mwisho wa siku mashabiki walikuja na zawadi kem kem na kuweza kupokea, lakini moja ya zawadi ambayo aliweza kuipokea alafu kisha na kuyatupa maua yale na kuonyesha pia dharau kwa waandishi wa habari wa nchi hiyo ya Zambia. Lakini pia ilivyofika Julai 2022 alizomewa na mashabiki Maryland nchini Marekani baada ya kuchelewa kwa masaa 8 na kusababisha kutupiwa vitu wakati akitumbuiza jukwaani. Hivyo ndivyo ambavyo ilivyomtokea kwamba alivyofika katika nchi ya Marekani na kuweza kuhudhuria, lengo kubwa ni kuweza kuperform na kuweza kufanya show kubwa sana. Lakini mwisho wa siku mashabiki waliwahi kuwasili katika uwanja huo ambao ulikuwa ni uwanja husika wa kuweza kuifanya show hiyo, lakini Kizz Daniel hakuweza kutokea ndani ya masaa 8, swala ambalo lilipelekea mashabiki wengi wa nchini Marekani kupaniki na kumaindi kwa kile ambacho ameweza kukifanya. Hivyo mashabiki wakakasirika na kuweza kumrushia vitu mbalimbali kutokea katika ukumbi ile ama jukwaa lile ambako Kizz Daniel aliweza kupanda. Lakini unaambiwa Julai hiyo hiyo 2022 aliwakasirisha mashabiki wa Devo nchini Marekani baada ya kuifuta show yake ambayo alitakiwa kuifanya na kupelekea mashabiki kutumia mitandao ya kijamii kumshambulia. Na hii ilikuwa ni habari kubwa sana ambayo ili trending sana katika mitandao ya kijamii mara tu ambako alipowasili katika nchi ya Marekani ambayo ilikuwa ni Julai hii. Na tukio hili na tukio la katika nchi ya Marekani Maryland alipoweza kuwasili na kuto kuperform, na hili la Julai 22 jingine ambalo aliwasili na mashabiki wake wa nchi ya Marekani na kuweza kukerekwa na kuifuta kabisa show ile, yaliweza kuambatana. Lakini yalikuwa ni matukio makubwa ambayo yalishangaza kila shabiki wa Kizz Daniel. Na mara tu baada ya kuweza kufika katika nchi ya Marekani na kuweza kuwasili hapo na programu zote na mawakala kuweza kumwandalia show, lakini mwisho wa siku yeye Kizz Daniel alipokuja hakujali hasara wala kujali muda wa watu ambao waliweza kupoteza. Yeye akaamua kuifuta show ile na kuamua kuipangilia katika siku nyingine. Lakini Agosti 2022 swala hilo na tukio hilo liliweza kutokea hapa nchini Tanzania, akiwasili Tanzania saa chache kabla ya show, huku akishindwa kutumbuiza kwa sababu mbalimbali ikiwemo begi lenye mavazi yake kusahaulika ama kuachwa katika airport pale jijini Dar es Salaam. Na hii inakamilisha kuona kwamba matukio ya kushangaza aliyoweza kuyafanya Kizz Daniel hivi karibuni inaweza kuwafanya mashabiki wengi kuona kwamba pengine Kizz Daniel ni kawaida yake kuweza kufanya matukio makubwa kama hayo. Lakini inasemekana kwamba miongoni mwa vitu ambavyo Kizz Daniel anausudu ama anavipenda ni kuweza kujali mambo yake binafsi tofauti na kuweza kujali na muda na mambo ya watu wengine. Kwa mfano, tukichukulia mfano hapa nchini Tanzania alivyoweza kuwasili na kuweza kupangiliwa programu za show na vitu vingine kama hivyo, lakini mwisho wa siku kirahisi sana ameamua kusema kwamba yeye hatahudhuria katika show kwa sababu eti begi lake la nguo na vitu vingine kama hivyo havikuweza kuweza kuwasili. Je, kwa mashabiki hii kitu imeweza kuwaumiza sana kwa sababu walitarajia kwamba angeweza kufanya show kubwa sana. Na mimi kwa upande wangu mimi naona wasanii wengi wa hapa nchini Tanzania wapate fundisho kwa hiki ambacho kinatokea kwa Kizz Daniel. Endapo tu Likatokea swala kama hili, labda kupotelewa kwa begi la nguo, labda baadhi ya vitu ambavyo ulitegemea kuweza kuperformia navyo vikaenda tofauti, unatakiwa uwe na plan B. Mfano, tuchukulie mfano kidogo, kuna nchi fulani ambako Diamond Platnumz aliweza kuweza kuhudhuria na kuperform, lakini mwisho wa siku begi lake lilipotea na alionekana kuweza kutumia plan B na kuperform, lakini hakuna shabiki aliyeweza kutambua swala lile ambalo limeweza kutokea. Hivyo kwa Kizz Daniel nafikiri ingekuwa ni rahisi sana kuweza kutumia plan B na kuweza kuperform, alafu swala lingekuwa limeisha kirahisi sana, kwa sababu inavyosemekana aliletewa mabegi ya nguo ambayo mara tu baada ya kuweza kuyachambua akadai kwamba hakuna nguo ambazo zinaweza kumfiti na ambazo zitakazoweza kumpelekea yeye kuweza kuperform. Lakini tumeona tukio ambalo limeweza kutokea pale nchini Marekani, matukio mawili tofauti. Tukio la kwanza la kuweza kupokelewa na mashabiki, lakini kuweza kuifuta pia show yake pale nchini Marekani ambako mashabiki wengi walikuwa tayari wameshajipanga na wameshalipia. Alafu ya mwisho wa siku kirahisi sana akaja akaamua kuifuta show ile, swala ambalo liliumiza mashabiki wengi sana, na swala hili lilikuwa trending kubwa sana katika mitandao ya kijamii kwa kipindi kile. Kila ukiingia unaweza ukaona tukio hili liliweza kuwakasirisha na kuwakera mashabiki wengi wa nchini Marekani, ikapelekea kwamba tukaonekana East Africa yote kwa ujumla hatuko serious kwa kile ambacho tunachokifocus katika swala mzima la mziki wetu. Na ukija ukiangalia pia pale nchini Zambia, habari ile pia nayo ili trending mara tu baada ya kuweza kuwaonyesha mbovu waandishi wa habari wa pale nchini Zambia, lakini pia na shabiki yule ambaye alimpenda Kizz Daniel na kumpelekea maua ya kuweza kushow love kwamba amechukua zawadi yake, akaona sio kesi kuweza kumpelekea Kizz Daniel pale airport. Alafu alivyomuona mwana alifurahi sana, alafu akaamua kumpelekea maua Kizz Daniel, yeye akayachukua alafu akayatupa, kuonekana kwamba hakupenda kile ambacho kimeweza kutokea. Lakini waandishi wa habari nao kuweza kumfuata na kumhoji mawili matatu na kuwajibu shit. Swala hilo liliwapelekea mashabiki wengi sana kumind na kumuona kwamba mbona msanii kwamba ameshindwa kuweza kuilinda karia yake ya mziki na kuonekana kama vile hayuko sawa. Na ukiambatanisha na show mbili za Marekani kwa mwezi huo huo mmoja ambaye ameweza kufanya tofauti pia na hili la hapa nchini Tanzania, inaonyesha zaidi ya kwamba Kizz Daniel pengine haya ni mambo yake huwa anapendelea kuweza kuyafanya kwa muda tofauti tofauti, na kuonyesha kwamba yeye anajali muda wake zaidi na anajali mambo yake zaidi kuliko mambo ya mashabiki ambao ndo wanaompa kula, mashabiki ambao ndo wanamlipa katika ngoma zake, mashabiki ambao ndo anasababisha yeye kwamba anakuwa kila kitu katika maisha yake, swala ambalo limepelekea mpaka baadhi ya nchi nyingine tofauti tofauti ikiwemo nchini Tanzania kumuona Kizz Daniel kama vile msanii ambaye anajisikia na vitu vingine kama hivyo. Shabiki anapoteza muda wake mwingi, anapoteza mambo yake mengi kuja tu katika ukumbi. Lengo kubwa ni kukuweza kukusupport na kuweza kuangalia kile kitu ambacho umeweza kukifanya, lakini mwisho wa siku inakuwa tofauti kama ambavyo Kizz Daniel ambacho ameweza kukifanya. Na hiyo ndio habari kubwa sana ambayo imeweza kutrending na maripota wetu wameweza kutufikishia, na sisi tukaona sio kesi, na sisi tukaweza kudropisha hapa ili nao uweze kuweza kupata mawili matatu. Kikubwa ni kwamba usisahau kubonyeza neno subscribe lililoko chini ya video yako hii, ni maandishi mekundu, kisha kutatokea alama nyekundu, kuibonyeza kuweza kupata notifications zetu na habari zetu mbalimbali. Lakini